Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unaona kitu gani? Kwa mara ya kwanza tulipoweka spika hapa, watu walidhani ni dini mpya. Sasa natangaza kwa jina la Yesu, sio dini mpya, ni ufalme wa Mungu, ni Mungu wa mbingu na nchi. Ni Yesu Kristo ametembelea Ibohora, ni Yesu Kristo ametembelea Swaya, ni Yesu Kristo yuko Tanzania, ni Yesu Kristo anahitaji maisha yako.
Ndio.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipoanza waliona watu kama miti inakwenda, Yesu akaweka mikono tena, nasi tunahubiri tena, nasi tunasimama tena. Asipoona sawasawa leo, kesho tutahubiri tena. Asipoona sawasawa kesho, kesho kutwa tutahubiri tena. Asipoona vizuri, hatutamaliza mkutano.
Ndio.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Najua nikisema hivi kuna watu mioyo inawauma. Sema wanataka wasimalize tena, siku chache hizi zimekuwa mateso. Wataka wasimalize tena. Usipoona sawasawa hatumalizi.
Kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu kuna watu wengine tukitaja Yesu mioyo inawauma. Kama tu matangazo, eti picha zangu tu wanaenda wanachana pale. Sasa unaonaje yani tunavyomsema Yesu namna hii?
Ndio.
Yaani anaona tangazo tu moyo unamuuma, unamkereketa. Toa hilo, toa hilo. Wakati anatoa ameshasoma tayari. Nani huyo? Ni mchungaji Makunja atakuwa anahubiri.
Ndio.
Wangekuwa wanaweza kuchana katika roho wangechana. Ila walichana mwilini. Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ashukuriwe Yesu, kabla ya kuchana walisoma kwanza mkutano mkubwa wa Injili, mhubiri atakuwa mchungaji Makunja Obedi Bwire. Wakasoma na Injili imeshafika hadi kwenye nyumba zao.
Ndio.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa mfikirie aliyechana tangazo, tuseme tunaendelea mpaka tarehe 6 mwezi wa 9. Nakwambia atakachokifanya ni kuja hapa kwenye uwanja wa mkutano. Aseme na hizo sauti zenu zimetuchosha. Lakini kabla hazijamchosha ataanza kuona sawa sawa.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unaona kitu gani? Naona watu kama miti inakwenda. Habari za Yesu Kristo. Tukisema habari za Yesu, Yesu ni mponyaji. Yesu anafungua macho ya vipofu. Yesu anasababisha watu waanze kuona sawa sawa. Watu wakitazama wajue hiki ni kinyago, huyu sio Mungu.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ndio.
Anafungua macho ili watu wa Ibohora waone ili ni kaburi, huyu sio Mungu wa mbingu na nchi.
Ndio.
Huyu ni mti, huyu sio Mungu, waone sawa sawa.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na jioni ya leo lazima waone sawa sawa.
Ndio.
Jioni ya leo watu wa Ibohora, watu wa Swaya, watu wa